Uwanjani hapa Latifa ndo kawaida yake kumwaga mwaga dawa. Yani maximum hiyo ni tabia ni ya Latifa kabisa. Yani tabia yake ni tabia yake ya kwenda kwa waganga, ni tabia ya Latifa kabisa.
Na yeye kubwa mno ambalo linafanya afanye hayo mambo, labda aende kwa mganga na nini, ni kutafuta huo mvuto. Hapa kuna lingine ambalo alikuwa analifanya?
Si umalaya ili apate mabwana yani. Yani yeye shida yake awe ampata mabwana, wampe pesa, mabwana kila aina, yani yeye awe anatembea na kila aina ya mwanaume, yani yeye, yani wanaume wampe pesa, yani yeye anataka awe matawi ya juu. Ndio maana maximum mara nyingi anaenda kwa waganga.
Na maisha ambayo anaishi sasa hivi hapa Latifa ni maisha ya aina gani? Ya kifahari, kwamba ni mtu ambaye ana pesa kutokana na mambo ambayo anafanya.
Ana pesa zitoke wapi? Hana cha pesa, hana cha kitu chochote. Maisha yake ni hayo magumu zaidi yena.
Yes, hello? Naam, habari samani dadangu.
Safi safi safi. Kwema ndugu yangu.
Kwema, vipi za huko?
Ah, salama kabisa. Mimi ndo ndugu yake na Hasani hapa, blaza yake, binamu yake yule.
Naam, nimeona namba yako hapa nikasema ngoja nipokee simu
Ni kweli ndugu yangu. Sasa nilikuwa nina shida, kesho asubuhi naweza tukaonana kesho asubuhi.
kesho asubuhi.
Kesho asubuhi, maana nina jambo la maana sana nataka kufanya naye hapa yenyewe. Nipo naye, nimejitahidi kumtorosha kwa wale watu kama tulivyoongea ile jana ile. Kwa hiyo mimi nipo naye hapa. Kesho asubuhi nilikuwa nawaomba ili tuweze kuonana, tuweze kumaliza hili swala.
Sawa, hamna shida. Wapi?
Nitaelekeza sehemu sasa anapoishi yeye mwenyewe. Pale tulipokutana siku ile ilikuwa ni kijiweni ambako alikuwa wamemteka shadi zake, ila anapoishi yeye mwenyewe pale ndo nitawaelekeza jinsi ya kufika.
Okay, sawa. Nadhani ungetuelekeza hiyo sehemu ingekuwa vizuri sana sasa hivi ili tuliweke kabisa katika ratiba na tuweze kufahamu kwa uzuri kabisa.
Aha, sasa huko anapokaa yeye sio mbali na mitaa ambayo tulikuwa jana pale, ila ni mtaa huu, ila kwa ndani ndani kidogo anapokaa, yani alipokuwa anakaa na huyo mke wake mara ya kwanza nyumbani kwake.
Panaitwaje?
Ah, huku panaitwa ni mtaa huu, mitaa huku Goba kwetu, lakini mitaa ya ndani ndani kidogo hapa, haina jina hii.
Hebu ngoja anapozungumzia hapa ndio sehemu ambayo anaishi sana.
Hapa ni sehemu ambayo anaishi Hasani.
I say, hello?
Naam naam.
Tulikuwa tuko kwenye kipindi hapa na jirani wa hapa, na kwa maelekezo ambayo ametupa ni ndio sehemu ambayo si tupo sasa hivi hapa. Yaani sisi tupo kwa Hasani.
Hapo nyumbani kwake? Ah, mmefika fikaje hapo? Mbona sina taarifa?
Hebu ongea na huyu dada.
Habari?
Safi kwema jirani.
Kwema.
Ah, naongea na ndugu yake Hasani hapa, yule mjomba wake. Ah, ni wapo hapo nyumbani watangazaji?
Wako hapa nyumbani kwetu.
Ah, hebu mpe simu kwanza nimuelekeze hapo.
Yes.
Sasa kaka, sisi tulipokuwepo huku nahisi mpaka tuje tufike hapo kidogo unaweza kuchukua muda, kama unaweza kutuvumilia dakika 20 30, ila kama itashindikana kwa kesho asubuhi, ndugu yangu, nilikuwa nawaomba tafadhali.
Okay, sawa ndugu yetu, dakika 20 30 ni muda ambao tunaweza tukakusubiria vizuri kabisa. Kwa hiyo nyie njoeni tu, sisi tupo hapa ndugu zangu.
Ah, tunaweza tukaje eh? Ah, basi sawa, haina shida. Fanya mchakato hapo nakuja hapo.
Okay, sawa. Kwa hiyo bado Latifa hazungumziki.
Yaani Latifa bado hazungumziki. Yaani Latifa tumemchoka kaka zangu, ni Latifa tumemchoka kakaangu. Latifa ana matendo mabovu katika hii nyumba. Sisi tumemchoka. Yaani hatujamchoka kwenye nyumba tu, hadi majirani tumeshamchoka Latifa. Wamemchoka matendo ya Latifa.
Okay, huyu ni ndugu yake Hasani ambaye tumezungumza naye sasa hivi kwenye simu, na yeye ndio ni mtu ambaye anahangaika sana ndugu yake akae sawa. Una nini cha kumshauri?
Yaani hapo cha kumshauri zaidi ni kumchukua huyo Latifa ampeleke kwa huyo mtaalamu wake aliyempa dawa mpaka Hasani akayaoga hayo maji, akamtoe, kwa sababu ni anamtesa mtoto wa mwenzie. Bora ngupo la nielewe ya mtoto na nili Hasani mwenyewe bado yuko naye mwenyewe. Huyo Hasani mwenyewe kesha achana naye. Sasa anazidi kumtesa kaka wa watu. Kaka watu mwenyewe alikuwa anaishi vizuri na mke wake, walikuwa wanapendana. Yeye kuingilia mapenzi ya watu mpaka yule dada wa watu. Na huyo dada hajaondoka hivi hivi. Ni dawa, atakuwa tu alienda kwa mganga, ni dawa, alimfanyia dawa yule binti, Akaondoka. Sisi wenyewe bado tunampenda mpangaji mwenzetu kwa sababu alikuwa mpole, muelewa. Latifa sisi hatuelewani naye. Maana hata tulivyomuona anakaa yeye na Hasani. Maana hata mwezi akumaliza na Hasani. Maana kamfukuzisha mwenzie kuachana na mume wake, yeye mwenyewe akae naye, mume mwenyewe kamshindwa na kamwacha kaka watu atapatapa tu mtaani. Yaani tumemchoka Latifa. Yaani Jack Maximum Latifa mwenyewe amchukue Hasani, ampeleke kwa huyo mganga alipotoka. Akamtoe kaka wa watu. Akimtoa huyo kaka, kaka atarudiana tu na mke wake.
Aise, sisi kwanza tukushukuru sana kwa moyo wako, kwa sababu kupitia wewe nadhani tumefahamu mengi sana.
Mimi nashukuruni jamani, karibuni tena sana.
Sisi pia tunakushukuru sana kwa namna ambayo umekuwa ukitupokea pia na jinsi ambavyo umezungumza.
Mimi nashukuru. Lakini nawapeni ujumbe mwingine. Latifa akishindwa kumtoa Hasani kwenye ili jambo lake, akishindwa, mimi nasema hivi, kitakachomkuta hatakuja kukisimulia. Yaani nitakachomtendea mimi hapa, kitakachokuja kumkuta hata amini.
Nini ambacho utamfanya Latifa?
Amna. Yeye mwenyewe anajua. Hata waganga wake siku nyingine wanakujaga hapa. Wanakuja wanaacha vifaa vyao, vinawashinda wanaondoka. Ila kitakachokuja kumkuta, mimi sisemi sana. Ni hilo tu jambo langu.
Kwamba na wewe utaenda kwa mtaalamu mama ni aje?
Mimi siwezi kwenda kwa mtaalamu wala nini kaka zanguni. Mimi ni hilo tu nilikuwa nimeliongea. Kama mtaweza kwenda kuliweka huko mtaliweka. Ila kama utaweza kukikata hiki kipande, mimi ndo nimeshasema na nimeshamaliza, sitarudia tena. Wala sitamfuatilia tena Latifa. Ila kitakachomkuta ye mwenyewe hatakuja kukisimulia.
Kwamba Latifa asipo, wewe unaamini kabisa Latifa ndiye ambaye amehusika?
Yaani hilo ni 100%, sio mtu mwingine zaidi ya Latifa. Ni hayo tu. Nimeongea na nishamaliza.
Aise, bado tuko nyumbani hapa na bahati nzuri kama ulivyo.